Yes, uhabari gani mwanamichezo wangu kokote unakonifuatilia kupitia kifaa unachonipata kwa uzuri kabisa. Uhari gani mwanahabari wangu na mwanamichezo ambaye unaendelea kunifuatilia kupitia akaunti yako hii ya YouTube. Nikukumbushe tunapoendelea kutazama video hii usisahau kubonyeza alama ya neno subscribe ambayo ipo chini ya video yako ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata kila aina ya taarifa pale ambapo tunakuwa tumepandisha taarifa hizi hewani. Pichani ni Mheshimiwa Mwana FA ambapo akizungumzia kuhusiana na mchezo dhidi ya MC Alger pamoja na Yanga, mchezo ambao uliweza kutamatika kwa ushindi wa 0-0, ushindi huu ukiangukia kwa MC Alger ambao wameweza kufuzu hatua ya robo fainali. Hata hivyo Mwana FA amefunguka mengi na kusema kwamba alitamani sana vilabu hivi majayanti kwa Tanzania waweze kushiriki hatua hizi, lakini imekuwa sio bahati kwa timu ya Young Africans baada ya kupoteza mbele ya MC Alger, na kusema kwamba mpira ndio matokeo yake, kuna kushinda, kufungwa na kutoka sare. Lakini hayo yote Yanga asema Yanga wamejitahidi, wamecheza mpira mzuri, wamecheza kwa kuheshimu pia MC Alger, japokuwa MC Alger bahati ilikuwa kwao kuweza kufuzu robo final, lakini haikuwa bahati pia. Amesema haya Mheshimiwa Mwana FA akifanya interview hapo na waandishi wa habari, akiweka wazi kwamba alitamani vilabu vyote viwili vya Simba pamoja na Yanga vishiriki, lakini safari imewaangukia wekundu wa Msimbazi ambao wao wameweza kufuzu hatua ya robo fainali na kuweza kuongoza kundi katika msimamo wao, huku Yanga wao wakitolewa katika hatua yao ya kufuzu robo fainali na nafasi hiyo kuchukuliwa na MC Alger mara baada ya kukosa ushindi mbele ya MC Alger ambao walikuja Tanzania kucheza katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Huyo pichani ni Mheshimiwa Mwana FA akizungumzia mengi kuhusiana na mpira wa Tanzania. Lakini hata hivyo Mwana FA amefunguka na kusema kwamba neno lake la mwisho kwa wanayanga waendelee kupambana, lakini katika kuendelea kwao kuendeleza juhudi za kupambana wasijiwekee mahesabu makubwa sana, ndiyo ambayo yaliwapelekea kuweza kupoteza mchezo dhidi ya MC Alger. Wasijiamini sana na pia wasijiwekee alama kubwa sana, kwa sababu kwa namna moja au nyingine sio mbaya, wameliwakilisha taifa kwa namna moja ama nyingine, lakini kwa muda mwingine na nafasi nyingine inapotokea wasijiamini sana, na hii itaweza kuwasababishia wao sasa kuweza kujiwekea nafasi nzuri katika msimamo nafasi nyingine inapotokea kwa wakati mwingine. Lakini hata hivyo Mheshimiwa Mwana FA aliweka wazi kuhusiana na mchezo wa Simba dhidi ya CS Constantine ambao mchezo huu uliweza kuchezeka katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, huku CAF akitoa adhabu ya mashabiki wa Simba kuto kuweza kuhudhuria uwanjani. Mwana FA alitoa matokeo haya kabla ya mechi kutamatika akisema kuwa tuiombee Simba itaweza kufanya matokeo mazuri. Na kwa kumalizia, Mheshimiwa Mwana FA amesema kwamba kuelekea CHAN watahakikisha wanakuwa na timu bora na miundombinu mizuri ambayo itaweza kuwasababishia wao kuweza kuwa katika nafasi nzuri sana katika misimamo ambayo watakuwa nayo na nafasi ambazo watakuwa wanaziwania. Naam, mwanamichezo ulikuwa nami mpaka mwisho wa kipindi hiki nikikuletea simulizi ya kile ambacho aliweza kukisema Mheshimiwa Mwana FA katika uwanja wa Benjamin William Mkapa baada ya mchezo wa Yanga dhidi ya MC Alger kutamatika, huku Yanga ikipoteza mbele ya Waarabu hao pale Benjamin William Mkapa. Naitwa Junior, nikukumbushe tu kama ndo mara yako ya kwanza usisahau kubonyeza alama neno subscribe ili kuwa mtu wa kwanza kupata kila aina ya taarifa tunapokuwa tumepandisha taarifa hizi hewani. Sina la ziada kutokea hapa mpaka wakati mwingine, nikutakia siku njema. Bye bye.